Okay.
Are we ready?
Muko tayari?
Oh, this is a good class.
Hili ni darasa zuri.
Prosperity.
Mafanikio.
We're going to learn all about prosperity.
Tutaenda kusoma kuhusu mafanikio.
What's biblical prosperity?
Mafanikio kibibilia ni nini?
Because many preachers preach a prosperity that's not really biblical.
Wengi wanafundisha mafanikio kama si kibibilia.
But there is prosperity for you in the Bible.
Kuna mafanikio kwenye Biblia.
Prosperity is God's will for you.
Mafanikio ni mapenzi ya Mungu kwenu.
He wants to prosper you.
Anataka kuwafanikisha.
It's part of the covenant.
Ni baadhi ya maagano.
Let's look in the Old Testament.
Tuangalie kutoka kwa Agano la Kale.
Genesis chapter 17, verse 1.
Mwanzo 17:1.
We just got through studying covenants. We studied the old covenant, the new covenant, and prosperity was a part of both.
Tumetoka kusoma maagano ya kale na mapya, na mafanikio ilikuwa ni sehemu mojawapo.
Genesis 17, 1 through 9.
When Abraham was 99 years old, the Lord appeared to him and said, I am God Almighty. Walk before me faithfully and be blameless. Then I will make my covenant between me and you, and you will greatly increase your numbers. Abraham fell face down. God said to him, As for me, this is my covenant with you. You will be the father of many nations. No longer will you be called Abram. Your name will be Abraham. For I have made you a father of many nations. I will make you very fruitful. I will make nation of you, and king will come from you. I will establish my covenant as an everlasting covenant between me and you and your descendant after you for the generation to come, to be your God and the God of your descendant after you. The whole land of Canaan, where you are now resided as a foreigner, I will give as an everlasting possession to you and your descendant after you, and I will be their God. Then God said to Abraham, As you must keep my covenant, you and your descendants after you for the generation to come.
Amen.
Amen.
Genesis 24:1.
Abraham was now old and well advanced in years, and the Lord had blessed him in every way.
Amen.
Let's read Deuteronomy 28,
Tusome Kumbukumbu la Torati 28
verse 8 and 11.
mstari wa 8 hadi 11.
The Lord will send a blessing on your barns and on everything you put your hand to. The Lord your God will bless you in the land he is giving you. 11. The Lord will grant you abundant prosperity in the fruit of your womb, the young of your livestock, and the crops of your ground in the land he swore to your forefathers to give you.
So we're going to look at 5 different areas of our lives that are blessed with prosperity.
Tutaenda kuangalia sehemu tano za mafanikio katika maisha yetu.
The first one is the family.
Ya kwanza ni familia.
Verse 4.
Yeah, we're still in Deuteronomy 28.
Bado tuko katika Kumbukumbu la Sheria mstari mlango wa 28.
The fruit of your womb will be blessed, and the crops of your land and the young of your livestock.
So it says the fruit of your womb. That's your children. That's your family.
Inasema uzao wako, yaani familia yako ama watoto wako.
So he said because of the covenant,
Kwa sababu ya maagano,
your family is going to be blessed.
familia yako itabarikiwa
Amen.
Amen.
Now work.
na itaenda kufanikiwa.
Verse 4 and 5 and verse 8.
Tusome kwa 4, 5 hadi 8.
The fruit 4.
Yes.
The fruit of your womb will be blessed, and the crops of your land,
The crops of your land, that's work.
and the young of your livestock, the calves The calves of your herds and the lambs of your flocks.
And your livestock, that's work.
Your basket and your kneading trough will be blessed.
Amen. See that all that pertains to working, providing for your family.
Lazima ufanye kazi ili utimizie familia yako.
You work to provide for your family.
Unafanya kazi ili kutimizia familia yako.
Amen.
Amen.
Material possessions and money.
Ya pili ni vitu unavyomiliki na fedha.
Let's look in verse 8, 11, and 12.
Tuangalie kifungu cha 8, 11 hadi 12.
The Lord will send a blessing on your barns and on everything you put your hand to. The Lord your God will bless you in the land he is giving you.
Verse 11.
The Lord will grant you abundant prosperity in the fruit of your womb, the young of your livestock, and the crops of your grounds in the land he swore to your ancestors to give you.
And 12.
The Lord will open the heaven, the storehouse of his bounty, to send rain on your land in season and to bless all the work of your hands. You will lend to many nations, but will borrow from none.
To bless the work of your hands.
Atabariki kazi ya mikono yako.
Spiritual area.
Tuangalie sehemu ya wokovu.
Verse 9.
Mstari wa 9.
He promises to bless us spiritually.
Aliapa kubariki wokovu wetu.
And authority over enemies.
He didn't ever read it. I didn't let him read it.
Okay. Okay. Verse 9.
Mstari wa 9.
The Lord will establish you as your holy people, as he promised you on oath, if you keep the commandment of the Lord your God and walk in obedience to him.
Amen. All right, authority over enemies. Verse 7.
Kuwa na mamlaka juu ya maadui. Mstari wa 7.
The Lord will grant that the enemies who rise up against you will be defeated before you. They will come at you from one direction, but flee from you in seven.
Amen.
So God wants to bless us that we have all that we need in these areas of our life.
Mungu anataka kutubariki kwa hali zote zetu za dunia.
We don't have to be without of anything.
Tunafaa tusiwe na chochote.
But now let's look at prosperity in the New Testament.
Tuangalie mafanikio kwa Agano Jipya.
Let's look at Galatians 3, 13 and 14.
This talks about the new covenant.
Wagalatia 3:13 hadi 14.
Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. For it is written, "Cursed is everyone who is hung on a tree." He redeemed us in order that the blessing given to Abraham might come to the Gentiles through Christ Jesus, so that by faith we might receive the promises of the Spirit.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Sorry.
Let's read verse 26 through 29.
Soma mstari wa 26 hadi 29.
We're in still Galatians chapter 3. Let's read verse 26 through 29.
So in Christ Jesus, you are all children of God through faith. If you belong to Christ, then you are Abraham's seed and heir according to the promise.
Let's read 2 Corinthians 8, verse 9.
Wakorintho wa pili 8 hadi 9.
For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor, so that you through his poverty might become rich.
Hallelujah.
Amen.
We are heirs. We are joint heirs with Christ.
Tumeunganishwa na Kristo.
We have access to everything that God has.
Tunaweza kufikia kitu chochote ambacho Mungu ako nacho.
Everything that the Word of God says that we can have, we have access to it.
Neno la Mungu linatuambia kuwa tunaweza kufikia kitu chochote.
Amen?
Amen.
3 John verse 2.
Yohana wa kwanza 2.
It shows you the different areas that he wants us to be prosperous in.
Inatuonyesha sehemu ambazo Tunafaa kuwa na mafanikio.
Dear friend, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as your soul is getting along well.
So he wants you to be in health in your body
Anataka uwe na afya kwa mwili wako
and your soul.
na nafsi yako.
Amen. That's not just money or things,
Usijigambe kwa vitu vyako
but all areas of life.
ama kwa maisha yako.
So being prosperous is more than it doesn't mean that you're the richest man on earth.
You can be prosperous in the knowledge of the Word of God that you have.
Unaweza kuwa na mafanikio juu ya neno la Mungu katika maisha yako,
In your prayer life.
kwa maisha yako ya uombezi.
It covers every aspect of your life.
Inahusu maisha yako yote.
It means that you have enough
Inamaanisha kuwa na kingi
for you
kwako wewe ili kubariki mtu mwingine.
and enough to bless someone. That's prosperity.
Hayo ni mafanikio.
I brought enough coffee for me.
Come again?
I brought enough coffee
Nimekuja na waraka nyingi zangu
and for you.
na pia zenu.
So prosperous.
Mafanikio.
Amen.
Amen.
See, we don't just want enough for us.
Hatujifanyii sisi, huo ni uchoyo.
That's selfish. We want enough that we have enough to give somebody else.
Tukiwa na kingi lazima tupatie mtu mwingine.
Because if you barely have enough for your family,
Kama uko na kingi cha familia yako,
how can you help anyone else?
lazima usaidie mwenzako, si ndio?
Right? Amen.
Amen.
There are 5 steps to prosperity.
Kuna sehemu tano za mafanikio.
We need to put the Lord first in our life. And that's the first step, is put the Lord first in our life.
Come again?
Tunapomweka Mungu mbele ya maisha yetu.
Let's look at 1 Timothy 6, verse 9 through 11.
Timotheo wa kwanza 6:9 hadi 11.
But you know, when Larry went out to make bricks, mud bricks that morning,
Larry asubuhi alienda kunitengenezea matofali.
was that day prosperous?
Hiyo siku ilikuwa na mafanikio?
No.
Si kweli.
They didn't put God first.
Hawakumweka Mungu mbele.
That Joseph learned that.
Walijua hivyo.
We tried to tell him,
Tulijaribu kumwambia,
but the Lord had to show him.
lakini Mungu alimuonyesha.
God has to be first place.
Mungu lazima awe mstari wa mbele.
Somebody read 1 Timothy 6, 9 through 11.
Mmoja asome hicho kifungu.
People who want to get rich fall into temptations and are trapped and into many foolish and harmful desires that plunge men into ruin and destruction. For the love of money is a root of all kinds of evil.
Right there. Many people preach that money is evil.
Watu wengi huhubiri kuwa fedha zinatoka kwa shetani.
But money's not evil.
Fedha si za shetani,
It's the love of money.
ni kupenda pesa.
Because that causes you to cheat your friends,
Hiyo itakufanya kudanganya marafiki zako,
cause you not to keep your word.
itakufanya kutotimiza ahadi zako,
It'll make you do a lot of things.
itakufanya ufanye vitu vingi.
Make you keep back money
Unapoweka hizo pesa
and hide it.
ama kuzificha.
So we don't allow ourselves to love the money.
Tusijifunze kupenda pesa,
But God does use money
lakini Mungu anatupa pesa ili atubariki.
to bless us. Okay, love of money is the root of all evil. Keep reading.
Some people eager for money have wandered from the faith and pierced themselves with many griefs.
Haya, soma.
Yes.
But you, man of God, free from all this and pursue righteousness, godliness, faith, love, endurance, and gentleness.
Money is just a tool that God uses.
What?
Fedha ni kitu ambacho tunatumia katika dunia hii.
Let's look at Philippians Chapter 4, verse 11 through 13.
Filipi 4:11 hadi 13. Wafilipi 4:11 hadi 13.
I am not saying this because I am in need, for I have learned to be content whatever the circumstances. I know what it is to be in need, and I know what it is to have plenty. I have learned the secret of being content in any and every situation, whether well fed or hungry, whether living in plenty or in want. I can do everything through him who gives me strength.
Amen. So God is our source.
Mungu ni tegemeo letu.
Amen.
Amen.
Look to others.
Kwa wengine,
We don't look to the banks.
hatuangalii kwa benki ama kwa serikali.
We don't look to the government. God is our source.
Mungu ni tegemeo letu.
If you read the verses that follow,
Ukisoma vifungu vifuatavyo,
you can see that Paul's talking to them about offerings.
Paulo anawazungumzia kuhusu utoaji.
Can someone read 14 and 15?
Mtu asome 14 hadi 15.
Yet it was good of you to share in my troubles. Moreover, as you Philippians know, the early days of your acquaintance with the gospel, when I set out from Macedonia, not one church shared with me in the matter of giving and receiving, except you only.
They were the only ones that gave Paul an offering.
Ni hao pekee ndio walifaa kuitisha sadaka.
So he's writing to them about God supplying their needs.
Anawaambia kuhusu Yesu kutekeleza mahitaji yao.
Doing it because I want money from you.
Si ati kwa sababu nataka pesa kutoka kwenu.
You see, you never do anything in the ministry because you need money, because you want money.
Hauhitaji pesa kutoka kwa huduma kwa sababu unataka pesa.
You don't sell salt.
Hutaki kuuza chumvi.
Amen?
Amen.
Read.
In Philippians 4:19,
Wafilipi 4:19,
my God shall supply all your needs according to his riches in glory by Jesus Christ.
Mungu wangu atakutimizia mahitaji yako yote kupitia mapenzi ya Yesu Kristo.
Yesu wa Kristo.
But you see, why was God supplying their needs?
Wacha tuangalie kwa nini Yesu alitimiza mahitaji yao.
Why could Paul tell them that God was going to take care of their needs?
Paulo aliwaambia kwa nini Yesu alitimiza mahitaji yao.
What did we read earlier?
Tumesoma hapo awali,
Farther down, I'm sorry.
ni hapo chini, poleni.
He told them they were the only ones that had sent him an offering.
Ni hao pekee waliokuwa wanatoa sadaka za binadamu,
He said, you're the only ones that helped me.
na ni nyinyi pekee mnaweza kunisaidia.
In verse 16, he said, for even when I was in Thessalonica,
Mstari wa 16 unasema hata nilipokuwa Thesalonike,
you sent to me once and again
mulinisikiza mimi tena,
to take care of my needs.
mkatunza fedha,
And it's not because I desire
na si hati ni matamanio yangu,
something more from you,
sihitaji chochote kutoka kwenu,
but I want that God would make fruit abound in your account.
lakini nilitaka matunda ya Mungu yazaliwe katika maisha yenu.
He said, I have everything I need.
Si hati nina kitu chochote ninachohitaji.
And he says, I received of Epaphroditus the things that you sent to me,
Nilipata barua mlizoniandikia,
and they were a sweet smell to God.
zilikuwa manukato kwa Mungu,
They were acceptable and well-pleasing.
zilikubalika kwa uzuri wake.
And then he says, so my God is going to supply your needs.
Alafu akasema, kwa Mungu wangu ataenda kuwatimizia shida zenu.
Because whoever sows, what?
Yule angeimba nini?
If you sow,
Unapoimba
so they sowed, and Paul with great confidence could say God was going to supply their needs.
walipoona, na Paulo angewaambia Yesu angeenda kuwatimizia mahitaji yao.
Okay.
Amen.
Amen.
Side trip.
Wakora.
Seek his presence and will in all things.
Eleleke.
Matthew 6:31 through 33.
Mathayo 6:31 hadi 33.
So do not worry, saying, "What shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we wear?" For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows what you need, what things that know you need them. But first seek the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be given to you as well.
Hallelujah.
Hallelujah.
Psalms 37.
Zaburi 37
Verses 3 through 6.
mstari wa 3 hadi 6.
Trust in the Lord and do good.
So it says, trust in the Lord and do good.
And do good.
Mwamini Mungu na utende mema.
We're sowers, aren't we?
Sisi ni wapanzi.
Are you a sower?
Wewe ni mpanzi.
Do you sow?
Je, mnapanda?
Do you give?
Je, mnapeana?
Giver?
Ama mnapeana?
Then you're going to be a reaper.
Mtakuwa wasaidizi.
Hallelujah.
Hallelujah.
So trust in the Lord and do good.
Mwamini Mungu na utende mema.
Dwell in the land and enjoy safe pasture. Take delight in the Lord, and he will give you the desires of your hearts. Commit your way to the Lord. Trust in him, and he will do this. He will make your righteous reward shine like the dawn, Vindication like the noonday sun.
Hallelujah. Glory to God.
And in verse 3 it says, thou shalt be fed. And then, okay.
Na Mungu atawalisha.
And verse says, he shall give you the desires of your heart.
Na atawapa matamanio ya mioyo yenu.
And if you trust in him, he'll bring it to pass.
Na inapomwamini itatendeka.
Amen.
Yes, I.
So the second thing is we have to obey his word.
Kitu cha pili lazima tutii neno lake.
Do you know what it means to make him the Lord over your life?
Unajua nini kumweka kiongozi katika maisha yako?
What does the word Lord mean?
Ni nini maana ya kiongozi?
If someone is a Lord,
Mtu akiwa kiongozi,
they are the ones that tells you what to do.
huwa wanawaambia mnachofaa kufanya.
Right?
Imesema
They're the master.
Yeye ni mkuu, kiongozi mkuu wetu.
They're the Lord. They're the boss. They're the big bwana.
Yeye ni muumba mkuu.
Amen?
Amen.
Deuteronomy 28, verse 1 and 2.
Kumbukumbu la Torati 28:1 hadi 2.
If you fully obey the Lord your God and carefully follow all his command I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations on earth. All this blessing will come upon you and accompany you if you obey the Lord your God.
Joshua 1:8.
Yoshua 1:8.
Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful.
Amen.
Amen.
See, we make him Lord of our life.
Atatufanyia mengi maishani mwetu.
Many people want to make him Savior
Ataenda kukuokoa
because they want to be saved.
unapookolewa, ili uende mbinguni na kutusamehe.
They want to go to heaven. They want to be forgiven. They don't ever let him be Lord.
Hawezi kukufanya kiongozi.
That's giving him full control of our life.
Tukimpatia atawale maisha yetu,
Not just when we go to church, but all the time.
lakini tunapoenda kanisani wakati wowote,
Every day.
kila siku, masaa yote 24 katika maisha yetu yote.
24 hours a day. Lord of our life.
The Bible says that we have been bought with a price.
Biblia inasema tumekombolewa kwa gharama.
1 Corinthians 6:20.
Wakorintho wa kwanza 6 hadi 20.
Book, but make a little note. 1 Corinthians 6 and verse 20.
Wakorintho wa kwanza 6 hadi 20.
Price. Therefore, honor God with your body.
What was the price?
Ipi ni gharama?
If we were bought with a price, what was the price?
Tumekombolewa kwa gharama. Gharama ni ipi?
What price was paid for you?
Ni gharama ipi uliolipiwa?
Sarge. Masarge?
Our Right?
Eroro naa doi. Imesipa?
And Jesus gave his life, redeem your life.
Yesu alitoa uhai wake kwa ajili ya maisha yako, akamwaga damu yake ili tupate kusamehe.
He shed his blood to forgive you. So we were bought with a price.
Tulikombolewa kwa gharama.
So if I buy this shirt,
Nikinunua hii shati,
then it's my shirt.
hili ni shati langu, ninaweza kulitumia ama kulivaa, ninaweza kuitumia kusafisha sakafu.
I can use it, put on, or I can use it to clean the floors.
Amu enenye.
Even though the shirt wasn't made to clean floors,
Hii shati halikutengenezwa lisafishe sakafu, ni langu kweli, nitafanya chochote nitakacho.
it's mine, right? I can do whatever I want to. So we are not our own.
Hatuko peke yetu,
You don't belong to you.
wewe hawakumiliki.
You can't do what you want.
Unaweza fanya unachotaka kwa sababu umelipiwa gharama,
It's paid for you. Tells you to go.
umelipiwa uende,
You go.
You don't have the right to.
na uko na haki ya kukaa.
Many times the Lord will say, oh, I want you to go visit these members of the church.
Wakati mwingine Mungu anaweza kuambia uende ukasalimie viongozi wa kanisa,
You've been out ministering a lot, doing services.
ama ufanye ushirika wa nyumba kwa nyumba
He's had a long day, tired, and you say, I really don't want to go.
wa siku ndefu na ukachoka na ukasema hutaki kwenda.
But
But that's when you have to present your body
Hapo lazima uwakilishe mwili wako.
a living what? But we don't like to do that,
Hatupendi kufanya hivyo kweli.
right?
Sometimes, oh, we plead with, oh, maybe we could do it tomorrow.
Wakati mwingine tunamwambia Mungu tutafanya kesho,
Maybe I can call my elder and send him.
ninaweza tuma mkubwa wangu,
Pee airriwaa.
He asked you to go.
ama wewe nenda badala yangu,
Amen.
You've been bought with a price.
Neeku
kwa sababu lilipiwa deni.
Okay.
Because of I don't know because I want to ask you, both of you,
you have a question probably in according to Romans chapter 12.
Okay.
Yes,
Yes, giving out yourself as a living sacrifice.
because it is good to be a good example. And I want to ask you, because you are here all the way from America, and I know there is a day that I see many Mzungus, they are coming to Amboseli to rest there and to see our animals. Have you get any chance to come to rest just that? Or you are committed for the mission?
Committed for the mission.
So that I was want to ask that question, that I saw that you, between both of you, we are showing us that you are sacrificing yourself to come here and give us these teachings so that we can take it. Also, I am learning through you.
Back in 2007,
Mwaka wa 2007
the Lord began to speak to us.
Mungu alianza kutuzungumzia.
You know, we are missionaries and we live in Central America.
Tulikuwa mishonari tulioishi kati ya Amerika.
We live on the mission field.
Tulikuwa tukieneza Injili.
Some people may think that all Wazungus have a lot of money,
Watu wengi walifikiri kuwa tulikuwa na pesa nyingi.
but we don't have a lot of money.
Hatuna pesa nyingi,
But the Lord said, I want you to make a mission trip.
lakini Mungu akasema lazima mweke safari ya Injili.
Our pastor Hal, our pastor, was coming to Kenya.
Pastor Henry alikuwa anakuja Kenya,
Had been coming for many years before we came.
amekuja miaka mingi kutuliko.
So we asked, can we come on a trip with you?
Tukamwambia tutaenda safari na wewe,
And we've been coming ever since.
na tulipokuja hapa tumetumwa,
Because that's what God put on our heart to do.
kwa sababu hii ndio Mungu aliweka ndani yetu,
To come and minister to the people of Kenya.
tuje tuwahubirie watu wa Kenya.
We've only missed 2 years since 2007.
Tulianza kitambo toka 207.
And unless the Lord says do something else,
Labda Mungu atuambie tufanye kitu kingine.
we have set aside August to come to Kenya
Tumeacha vyote ili tuje Kenya,
so that we can minister to the people of Kenya.
Ili tuwahubirie Injili watu wa Kenya.
Now, first we were coming just to minister in the churches.
Mwanzo tulikuwa tukija tukihubiri makanisani,
Now, then we were asked, can we do conferences?
alafu tukaambiwa tufanye Injili.
Now we're doing Bible school.
Sasa hii tunafanya mafundisho ya Biblia.
But I will tell you something.
Wacheni niwaambie kitu.
We've done it with sacrifices.
Tulitoa sadaka.
We don't, like I said, we're not rich.
Kama nilivyoambia, hatuko matajiri.
No, we're prosperous.
Tu watu wa mafanikio.
Because we have enough and we can bless other people.
Kwa sababu tuko na kingi. Tunaweza bariki wengine.
But we get it by faith.
Tunatoa kwa imani.
Now, I will just tell you, and I don't think Pastor Hale will care.
Nitawaambia,
Kwani?
I don't think Pastor Albert will care.
na sijui kama Pastor Larry atajali.
But Pastor Albert did not pay for these materials.
Vitu hivi vyote Pastor Larry hakuvilipia.
Pastor Albert didn't pay for your rooms.
Pia hakuwalipia vyumba vyenu vya kulala.
Pastor Albert didn't pay for your food.
Hakuwalipia hata chakula chenu.
We did.
Sisi ndio tumewalipia.
And we've been saving for a year.
Tumewekeza kwa miaka mingi.
See, we've been planning this since last August.
Tulipanga toka mwezi wa 8 uliopita.
We come here to look at the cultural center, different places that we could do this conference.
Tulikuja huku pwani kuangalia kule ambako tutaeneza Injili.
We've been planning all year long since last August.
Nejo
Tumepanga mwaka mzima toka mwezi wa 8.
And every month we've been saving our money.
Na kila mwezi tuliweka pesa zetu
Preparing so that we could bless you,
ili tuweze kuwabariki nyinyi,
that we could teach you, so that you could go further in your ministry.
ili tuwafundishe, ili muende mbali na huduma zenu.
But we took it by faith.
Lakini tulichukua kwa imani.
We called it in every day.
Tukaomba kila siku.
Every day we said, Lord, we call in the money for the Bible school.
Kila siku tulimwomba Mungu akumbuke mafundisho ya Biblia.
And every day we prayed over this Bible school for a year.
Na kila siku tuliombea Injili hii.
Because we wanted to bless you.
Kwa sababu tulitaka kuwabariki.
We wanted you to take it back to your church.
Ili nanyi muwapelekee watoto wenu.
We prayed for the men and women that have come to this class.
Tunaombea wanaume na wake wanaokuja katika darasa hili
That will be able to take what we're teaching
kuwa wachukue tunachofundisha
and take it back to their churches.
na kukipeleka makanisani mwao.
We don't want it to just stop here.
Hatutaki mkiwache hapa.
We want it to go out.
Nataka mkipeleke huko nje.
Because we love you.
Sababu tunawapenda.
We love Kenya. And we want to do what God tells us to do.
Tunapenda Kenya. Na Mungu ametutuma tufanye hiki.
Yes.
And you have to live your life like a sacrifice.
Lazima uishi maisha yako kama dhabihu.
It hasn't been easy.
Si rahisi.
But we're here.
Lakini tuko hapa.
You're here.
We could take a very nice vacation somewhere around the world.
Tuko hapa. Tungejichukulia safari nzuri ya kwenda kujivinjari
Well, what it takes to do this week.
Sidai
kama vyenye tumefanya wiki hii.
Can you imagine how much money it costs to pay and feed and do the rooms?
Unaweza jua ni pesa ngapi tumetumia hapa kuwalisha na kuwakodishia nyumba?
We could go on a nice vacation.
Si tungeenda safari nzuri
But God has said, come to Kenya.
oleng.
tuliposema tunakuja
To Kajiado.
Kenya.
kwa vitabu vyetu.
Sidai oleng.
But God has said, come to Kenya.
Mungu akatuambia tuje
Kenya.
Kajiado.
Kajiado.
And vacations aren't important.
Teach ministers and leaders.
Huko ndio kuna umuhimu mkubwa
Things aren't important.
na vitu muhimu,
But training you,
lakini kuwafundisha nyinyi hapa Kenya ndio umuhimu zaidi.
changing Kenya, that's important. It's important to the heart of God.
Ni muhimu kwa Mungu
So it's important to us.
na muhimu kwetu sisi.
Amen. Amen.
Okay, where were we? Okay, you're not your own.
Hamko peke yenu.
He's got to be your Lord.
Hapa tuko na Mungu.
And number 3, because of His word and His Spirit inside of us, We receive direction for our lives.
Nambari ya 3, kwa sababu ya neno lake na roho yake Ndani yetu. Anatupea mwongozo katika maisha yetu.
Amen.
He says, go to the Bible school in Kajiado.
Anasema nendeni mafundisho Kajiado.
Amen.
Amen.
God uses His word and His spirit to speak to us.
Mungu anatumia neno lake na roho yake kutuongelesha sisi,
And if we're going to actually have a prosperous life,
na tutaenda kuwa na maisha ya mafanikio.
we have to make sure that we give God and His word priority.
Lazima tumweke Mungu mbele na neno lake,
Because what would be more important?
kwa sababu sisi ni wa maana zaidi.
That we go to heaven and maybe we went on a vacation or bought a motorcycle or made a house better.
Yeah.
Tungeenda kujivinjari ama tungenunua gari mpya ama tungetengeneza nyumba yetu ikawa nzuri zaidi,
Or if we get to heaven
lakini tunapeana kwa Mungu
and Jesus shows us all the things that you were able to do.
na Mungu alituonyesha vitu ambavyo mnaweza kufanya,
Maybe souls that accept Jesus.
labda roho ambazo zilimkubali Mungu.
That's way more prosperous.
Hapo ndipo mafanikio hutokea.
Makes me rich.
Hatuko matajiri.
Amen?
Amen.
20, so what, 30, 36 years ago, 35 years ago,
What?
Miaka 36 iliyopita
we started a church in Mexico.
tulifungua kanisa Mexico,
We raised up the church,
tukalikuza, tukahubiri ulimwengu mzima,
built all the walls. We had about 120 people in the church.
likawa na watu 120.
One day, immigration come to our door.
Siku moja wakuu wa kusafirisha watu walikuja katika kanisa letu.
Do they understand immigration? The government that controls tourists?
Yes. Yes, they understand.
Wale watu wa kusafirisha watu ambao si wa nchi yao
They said, "Give me your visas.
wakatuambia tuwapatie visa zetu,
You are under arrest.
mko chini ya kifungo
You preach the gospel here.
kwa kuhubiri Injili hapa.
We have 10,000 signatures that you preach the gospel.
Tuko na sahihi 10,000 za kuwa mnahubiri Injili hapa,
You give clothing and food and vitamins away to the people."
mnanunulia watu chakula hapa.
We're such bad people.
And so
What?
We're bad people.
Tulionekana sisi ni wabaya kwa sababu ya
We preach. We give away clothes.
kupeana nguo, yani kupeana chakula.
We give away food. That's so bad.
they said, "Okay, you cannot go back to your church.
Wakatuambia hamwezi kurudi kwa kanisa lenu,
We're going to come back tomorrow with papers for you to sign."
mtarudi na makaratasi kesho kusahihisha.
They set people in front of our church to see if we would come back.
Walisema mbele ya washirika wetu waone kama tutarudi tena,
Because if we would have come back to our church, they would have taken us off to jail.
maana walisema tukirudi katika kanisa hilo watatufunga.
So they come back for us.
Sasa walikuja kwetu tena,
We signed papers.
tukaweka sahihi kwa makaratasi.
All the things that bad that we had done.
Vitu vilikuwa vibaya sana siku hiyo.
Because they told us if we didn't sign the papers confessing that we had actually preached and given away food and clothes, that they were going to put us in jail.
And he said,
Walituambia tusipoweka sahihi kwa sababu tumehubiri na kuwapatia chakula watu wataenda kutufunga.
they give us 72 hours to leave Mexico.
Walitupatia masaa 72 tuondoke Mexico.
So on the last day that we had before our time was up,
Siku ya mwisho ambayo tuliokuwa nayo kabla masaa yaishe,
they come back for us.
walitukujia
We had upset them
kwa sababu tuliwakasirisha,
because we found out their actual plan.
maana tulijua mbinu yao ilikuwa ni nini.
They had planned to kill us.
Walikuwa wamepanga kutuua.
So they came to our door with guns.
Walikuja kwa milango yetu na bunduki.
The Catholic Church
Hapo kwa kanisa la Kikatoliki
were a very strong church.
lilikuwa kanisa la nguvu sana.
The Catholic churches in our town only answered to Rome.
Kanisa la Kikatoliki lilikuwa ni mojawapo ya yale kanisa la Roma.
So they went to him
Walienda kwake
and said, "We want these missionaries out of our country."
wakasema, kuna hawa wamishonari katika nchi yetu.
So they found a way to get us out.
Walitafuta njia ya kututoa,
So they went to the president of Mexico.
wakaenda mpaka kwa rais wa Mexico, wakamlipa.
They paid him.
And the Pope and the president of Mexico signed a paper.
Yule papi na rais walisaini makaratasi
Get these list of missionaries out of the country
kupea ruhusa tufukuzwe katika nchi hiyo,
by whatever means necessary, dead or alive.
watufukuze tukiwa wazima ama tumekufa.
We were the only people on the list who made it out alive.
Ni sisi pekee tuliotoka tukiwa hai katika nchi hiyo.
They took us out into the middle of the desert.
They took.
They took us to the middle of the desert.
Walituchukua mpaka katikati ya jangwa.
We were in our cars. They wanted to take us back to our Texas border, to the U.S. border.
Tulikuwa kwa gari yetu, lakini hawakutupeleka kwa mipaka ya Mexico.
But on the way, they would drive very fast.
Njiani walikuwa wanatupeleka haraka sana.
And then when no one was around, they would stop their vehicle.
Walipoona hakuna mtu walisimamisha gari,
They would get out with their guns.
wakatoka na bunduki zao,
And they would walk around our vehicle.
wakazunguka gari yetu.
They had their AK-47.
Walikuwa na AK-47.
But someone would come by,
Kuna mtu alikuja,
whether it was a little old man, a little boy, a woman, or some vehicle.
alikuwa ni mchuuzi, mvulana wa makamo na mwanamke,
So they'd get back in their vehicle.
hawakuwa na gari, wakawapatia gari letu.
They did this over and over all day long.
Walifanya hivyo mchana mzima
Until we got to their offices.
mpaka tukafika afisini kwao,
Every time they tried to kill us,
huku wamejaribu kutuua.
God sent someone.
Mungu alituma mtu kuja kututetea.
But we have a pastor that likes to pray for us.
Kuna mchungaji anapenda kutuombea sana.
Called him before we were to leave for the U.S. border.
Alituombea kabla kutupelekwa kwa mipaka ya US.
When they went to take us away, they had three cars of men with guns.
Er
Tulipelekwa na gari tatu ambazo zilikuwa zina watu na bunduki wakiwa ndani ya magari yao,
We were in the middle of those cars, taking us to the border.
kulo lewa pookin entioli.
wakatupeleka mpaka mpaka.
But we called Pastor Hell,
Tuliitisha usaidizi
and he began to pray.
Pastor Hale.
na akaanza kutuombea.
9 in the morning,
Asubuhi ilipofuata
He began to pray in tongues.
alianza kuomba kwa ndimi.
in the Spirit.
You ask me, do you have to pray in tongues?
Uliniuliza kama ni lazima kuongea kwa ndimi.
It's going to help you one day.
Siku moja itawafikia.
But he prayed from 9 in the morning
Alianza kuomba saa 3 asubuhi
until he heard from us at 11 o'clock at night.
mpaka saa 5 usiku.
He never stopped praying.
Hakusimama kuomba
14 hours.
masaa 14.
He prayed for 14 hours in tongues without stopping.
Aliomba masaa 14 bila kusimama.
And so every time a little old woman or a little old man or a child would come by and they would get back in the car, Pastor was praying.
Wamama, watoto wao na wazee wao walikuja na wakarudi, na pasta alikuwa anaomba ndani ya gari.
And we got back to the...
Wait, wait, hang on.
Okay.
I want to tell something.
Okay.
Haya.
I was telling a friend of mine the other day.
Nilikuwa naambia rafiki yangu siku moja,
Now, this happened many, many years ago.
hii ilitokea miaka iliyopita.
But just the other day, I was telling a friend of mine the story.
Kama jana, nilikuwa namueleza rafiki yangu story,
And I told her how an old man would come by with firewood
jinsi mwanaume mzee angekuja na kuni, mtoto mdogo na mbuzi zake,
or a little boy with his goats. Because so they would get back in the vehicles and they wouldn't kill us. We would drive on.
na wangerudi vijijini kwao kuona kama sisi tutaondoka.
And she looked at me and she said,
Aliniangalia akasema,
if they were going to kill you,
kama walikuwa wanaenda kuwaua nyinyi,
they could have just killed that little boy.
waue yule mtoto wa kivulana, waue yule mama mzee, kutakuwa na utofauti gani?
They could have killed the old woman. What difference did it make? So she said, I wonder what they actually saw.
Alisema sijui ni nini ambacho wameona kwenu.
Did they see the big angels of God?
Je, wameona malaika wa Mungu wakubwa?
What made them get back in the car?
Ndio maana wakaingia kwa gari zao.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we got back to the border that night.
Tulirudi kwa mipaka usiku huo.
And that church
Mpaka saa hii hilo kanisa
is still going today.
linaendelea mpaka sasa.
Jose, they didn't want to make the blocks in the morning, in the afternoon.
Yeah.
Didn't want to pray.
Hao walidhani wataliharibu ili watu wasiende tena kuomba.
They're still pastoring the church.
Bado kuna watu wanaeneza injili katika kanisa hili na kwa nguvu.
Just strong.
That's prosperity.
Hayo ni mafanikio.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Okay. We have to finish the lesson.
Lazima tumalize somo hili.
Number 2,
Nambari ya pili,
Obey the laws of sowing and reaping.
you have to give.
lazima upeane.
We must give tithes and offerings.
Lazima tutoe sadaka na fungu la kumi.
God is our source.
Mungu ni mpaji wetu,
He's the one that supplies everything.
yeye atupee kila kitu.
Didn't we read yesterday, I think it was, that God gives seed to the sower,
Tulisoma jana kuwa Mungu alimpatia mbegu mpanzi,
bread for the eater?
zikaenda kuliwa.
Amen. If we don't give, we'll never be able to receive.
Tusipopeana hatutaweza kupokea.
You have to sow.
Lazima tupande.
Amen?
Yes, I.
What we receive, we only have to give God 10%.
Nine, nine. Come again.
All that we get, all we have to do is give God 10%.
Lazima tumpee Mungu fungu la kumi,
So the 90% we have to do whatever we want with.
To use it.
na ile iliyobakia tutaweza kufanya chochote nayo.
We could spend it all on ourselves,
Tunaweza tumia vitu vingi na pesa zetu,
but we could sow seed.
lakini tusifanikiwe.
And you can sow more than money.
Unaweza panda vitu vingi, si pesa.
You can sow good deeds.
Unaweza panda tabia njema,
You can sow your time.
unaweza panda muda wako
Maybe you don't have money, but you have an hour to go help a little widow.
ukiwa hauna pesa. Unaweza enda kuwasaidia wajane
She needs something done at her house.
akiwa anahitaji kitu kwa nyumba yake.
Maybe you don't have money, but maybe you have crops
Unaweza kuwa huna pesa lakini uko na mavuno.
that you can use that to sow.
Unaweza tumia hiyo kama kupanda.
There's no limitation to how you can sow,
Hakuna kiwango chochote cha kupanda.
Let's read Philippians
Tusome Wafilipi 4 mstari wa 17.
4:17.
Not that I desire your gift. What I desire is that more be credited to your account.
We read that a little earlier.
Tulisoma kifungu hicho awali.
See, Paul wasn't talking to them about sowing and reaping because he wanted something from them.
Aliwaambia kupanda mbegu kwa neno la Mungu kwa sababu alitaka kitu kwa.
He wanted them to be prosperous.
Alitaka wapate mafanikio.
So whatever we sow, we're going to reap.
Chochote tuonacho tunaenda kusoma,
whether it's good or bad.
kiwa ni kizuri ama kibaya.
Galatians 6:7 what says, whatever a man sows, he will reap.
Wagalatia 6:7 inasema chochote mwanaume aonacho.
2 Corinthians 9,
Wakorintho wa pili 9
6 through 11.
6 hadi 11.
Remember this. Whoever sows sparingly will reap sparingly. And whoever sows generously will also reap generously. Each man should give what he has decided in his heart to give, not reluctantly or under compulsion. For God loves a cheerful giver.
Amen.
Amen.
So our part is to sow,
Upande wetu ni upanzi.
and God's part is to prosper us.
Sehemu ya Mungu ni mafanikio yetu.
So if you sow a little tiny bit,
Ukipanda kidogo,
if you want to grow maize
ukiwa unataka kupanda mahindi
and you sow 3 Pieces of maize.
Upande vipande vitatu vya mahindi,
Ake ninche ituuno.
Are you going to have a big crop?
hautapata mahindi mengi.
You have a little bitty crop.
Gunia.
You sow 3,000.
Watu 3,000,
Will you have a big crop?
je, utakuwa na mavuno mengi?
Yes. So according to how you sow, you reap.
Naa itum ake. Ne.
Utavuna kile ulichopanda.
Hallelujah.
Haleluya.
Luke 6:38.
Luka 6:38.
The reason for our prosperity is to bring thanksgiving to the Lord.
Sababu ya mafanikio yetu ni kumshukuru Mungu.
Don't you give thanks to the Lord when he gives you something?
Je, mumshukuru Mungu akiwapatia kitu?
Luke 6:38. Who has that?
Nani amepata kifungu hicho?
It says, give and it shall be given to you.
Ukipeana nawe utapewa.
Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa sukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
But now another requirement for prosperity,
Sababu nyingine ya mafanikio,
We must tithe.
lazima tutoe fungu la kumi
you have to honor God.
na kumshukuru Mungu.
Proverbs 3:9 and 10.
Mithali 3:9-10.
It says honor the Lord.
Mtii Mungu.
We honor the Lord when we give.
Tunatii kwa Mungu tunapotoa.
It says honor him with the first fruits
Tunatii tukimtolea mazao ya kwanza
of all of your crops.
But
kwa mali zako zote.
we don't do it out of obligation.
Hatufanyi hivyo kwa kusukumwa.
We want to do it cheerfully
Tunataka kufanya kwa utaratibu, kwa kutaka.
because we want to. We want to honor the Lord.
Ndio tunatii Mungu
See, it all depends on the condition of the heart.
kulingana na venye moyo unataka.
Sometimes it can become just a routine.
Wakati mwingine inaweza kuwa kama ibada,
Oh, I got paid this money for the month, so here's my tithe.
kuwa nimelipwa na hili ndilo fungu langu la kumi.
But are you giving it cheerfully because you want to? It's an obligation.
Unapeana kwa moyo wako wote, si kwa kusukumwa.
It makes a difference to the Lord.
Iko na utofauti kwa Mungu.
Leviticus 27:30.
Mambo ya Walawi 17:30.
Who can read that one?
Nani atasoma hiyo?
A tithe of everything from the land, whether grain from the soil or fruit from the trees, belongs to the Lord. It is holy to the Lord.
Oh, who does it belong to?
To the Lord. It is holy to the Lord.
Eh.
Yeah.
Eh. That's what y'all say, right? Eh. Eh. Malachi
Hagai
3:10 and 11.
3:10-11
It says, bring all the tithe.
inasema leteni mafungu ya kumi,
Not part of the tithe.
si sehemu ya fungu la kumi, fungu lote la kumi
All of the tithe. We have to bring it into the Lord.
tunafaa tulete kwa Mungu.
Amen.
Now, when we give, we have to believe God for a harvest.
Tukitoa tumwamini Mungu kwa mavuno.
James chapter 4
Yakobo 4
says you don't have because you don't ask.
inasema hauna ndio maana hauulizi.
So you have to use your faith.
Lazima utumie imani yako.
We talked the other day about the M-Pesa account.
Tuliongelea mambo ya benki ya M-Pesa awali.
If you have money in that M-Pesa account, you never take it out.
Ukiwa na pesa kwa M-Pesa na hujazitumia hazitakufaa lolote.
It doesn't do you any good. Amen?
Amen.
Number 4,
Ya nne,
we receive by faith.
tunapokea kwa imani.
You receive by faith.
Tunapokea kwa imani.
When God is first in your life,
Mungu akianza kurekebisha maisha yako,
you're sowing and you're giving your tithe,
unapomwabudu na kumpatia fungu la kumi,
you have to receive by faith.
lazima utapokea kwa imani.
Amen.
Amen.
There are 9 steps to receive by faith.
Tutaangalia malengo 9 ya kupokea kwa imani.
Principles will work in all areas of life.
Ni vigezo vinavyotumika katika maisha yetu yote.
The first one is know what God's Word says.
Ya kwanza, Mungu anafanya kazi zaidi.
Because the Word of God is the foundation
Tunavyojua Mungu ni msingi wa imani yetu.
for our faith. So we have to look up the Word of God
Lazima tuangalie neno la Mungu kabla ya shida zetu,
for our situation. Which verses are the answers to our needs?
ambapo atajibu mahitaji yetu yote.
And then we have to have faith in the Word of God.
Na ni lazima tuliamini neno la Mungu.
We've talked to you a lot about faith.
Tumeongea na nyinyi sana kuhusu imani.
17.
How does it grow?
Mstari wa 17,
We feed on the Word.
tunalishwa neno,
We don't let negative things into our mind.
haturuhusu vitu visivyo na faida kwa akili zetu.
We take captive every thought.
Tunakata kila fikra na tunamrudia Mungu,
And we get close to God.
We know God.
na utamjua Mungu.
Because it's impossible to have faith in the Word
Hallelujah.
Lazima tuwe na imani kwa neno la Mungu,
and though someone we do not know.
Right.
kama vile kwa mtu tusiyemfahamu.
If we don't know the Word of God, how can we have faith in it?
Tusipolijua neno la Mungu tutakuwa na imani vipi?
Then you have to act on the Word of God.
Lazima ulifanyie kazi neno la Mungu.
What does it say in James?
Alisemaje Yakobo?
Faith without works
Imani bila matendo haifai.
is So we have to act on our faith.
Lazima tufanyie kazi imani yetu.
It gets stronger and stronger every time we use it.
Inakuwa na nguvu tunapoitumia.
You have to use the Word to change the way you think of yourself and your situation.
Lazima tutumie neno la Mungu tunapojiona tuko dhaifu ama tuko katika hali tusizozijua.
It says in Psalms 23,
Zaburi 23 mpaka 7,
7, the man thinks in his heart,
anamshukuru Mungu kwa roho yake kwa kiurahisi.
so is he. He says we have to transform our minds. Our minds.
Lazima tubadilishe akili zetu.
You know, if you go around just confessing all the problems you have.
Watu huambia watu shida ambazo kuna.
I don't have money for my bills.
Sina pesa kulipa bili zangu.
I don't have money for my food.
Sina pesa kulipia chakula yangu.
Then if you go confessing that all the time,
Unaenda ukiambia watu kila mara,
how could you believe God for what you need?
Lazima uamini Mungu kwa shida zako.
You have to confess the word of your situation.
Lazima ukiri neno lako, shida zako kwa neno,
So you have to change that atmosphere around you.
kwa sababu una mabadiliko unapokaa,
The way you think.
vyenye unavyofikiria.
And put action to it.
Jijenge mwenyewe.
Your faith is alive.
Imani iko na nuru, haijafa.
It isn't dead. Amen?
We're talking to you about how to have enough.
Amen.
Kuna tofauti gani ya kutokuwa na kuwa na?
Prosperity.
Ni roho zetu.
So you receive by faith when you pray.
Unapokea kwa imani unapokiri.
Mark 11:22 through 24
Marko 11:22, 24.
says that whatever you desire when you pray,
Sema unachotaka kwa maombi.
you have to believe.
Lazima uamini.
You have to believe that you received it.
Lazima uamini kwa utapokea.
That's when you're going to have them.
Hapo ndipo utapopokea.
And
Speak according to the Word of God.
Ongea kulingana na neno la Mungu.
According to Romans 10:9 and 10.
Warumi 10:9 hadi 10.
Whatever you confess with your mouth.
Neno unalokiri na mdomo wako.
We've read that today.
Je, tumesoma maandiko hayo leo?
What we believe in our heart, we say with our mouth, will be done.
Kuamini na moyo wetu, tunachosema na mdomo wetu. Nadhani umesikia.
We live by the Word of God.
Tunaishi kwa neno la Mungu.
Let's read James 1:22 through 25.
Yakobo 1:22 hadi 25.
James 1:22 through 25.
James 1:22 to 25. Do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Do what it says. Anyone who listens to the word but does not do what it says is like a man who looks at his face in a mirror and after looking at himself goes away and immediately forgets what he looks like.
Right?
Imagine that as pastors, you have many people of your congregation come to you, "Oh, I have this problem. What can I do?"
Nyinyi kama watumishi, kunakuja watu wengi kanisani na kuwauliza, niko na shida hii, nifanye nini?
You have to ask them, "Well, have you prayed?
Unafaa kumuuliza, umeomba?
What does the Word of God say about your situation?"
Neno la Mungu linasemaje kwa shida zako?
See, they can fix their own problem
Unaweza tatua shida zako
if they know the Word of God, if they put it into action in their lives,
unapojua neno la Mungu, wanapoitumia kwa maisha yao,
and then they don't have to come to you.
si lazima waje kwenu.
Amen?
Amen.
Through faith and patience,
Kwa imani kuna uvumilivu,
we inherit the promises of God.
tutapata ahadi za Mungu.
Enkai.
Their faith and patience are like twins.
Imani na uvumilivu ni kama mapacha.
Do you understand what twins are?
Je, unaelewa mapacha ni nini?
So faith and patience work together.
Imani na uvumilivu inafanya kazi pamoja.
Through faith and patience, we inherit.
Tunahitaji imani na uvumilivu hapa.
Faith is a position of rest.
Uvumilivu ni kama kutulia.
If you're in faith, you're not worried and anxious and fretting.
Ukiwa na imani hautetemeki, haubabaiki kitu chochote,
Because you already know that God has already done it for
kwa sababu unajua Mungu ashakufanyia kila kitu.
you. Not that He will do it for you,
Olaitoriani Enkai.
Si ati amekufanyia wewe,
that He has already done it.
ni amekufanyia wewe tayari.
If we're thinking, oh, He will do it for us, that's hoping.
Si ati atatufanyia, huko ni kutumaini.
But He has already done it. Faith in Him.
Ametufanyia tayari kwa imani.
Now the last thing is you have to possess the land. You have to possess your prosperity.
Lazima umiliki mafanikio yako.
You possess the land like Joshua.
Lazima umiliki kama Yoshua.
Joshua 1,
Yoshua 1
verse 11.
mstari wa kwanza hadi 11.
Who can read Joshua 1, 1 through 11?
Nani atasoma Yoshua 1:1 hadi 11?
That we're going to see that you take the promise,
Tutaenda kuona venye alichukua ahadi,
you arise and go as you meditate the word,
kuwa atainuka na kujenga taifa kubwa
and you overpower your enemy.
na atawashinda maadui zake.
Joshua 1, 1 through 11.
Yoshua 1:1 hadi 11.
After the death of Moses, the servant of the Lord, the Lord said to Joshua son of Nun, Moses' aide, "Moses, my servant, is dead. Now then, you and all these people, get ready to cross the Jordan River into the land I'm about to give to them, to the Israelites. I will give you every place where you set your foot, as I promised Moses. Your territory will extend from the desert to Lebanon, and from the great river, the Euphrates, all the Hittite country, to the great sea on the west. No one will be able to stand up against you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will never leave you nor forsake you. Be strong and courageous, because you will lead these people to inherit the land I swore to their forefathers to give them. Be strong and very courageous. Be careful to obey all the law my servant Moses gave you. Do not turn from it to the right or to the left, that you may be successful wherever you go. Do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be terrified. Do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go.
Many Christians are terrified and discouraged,
Wakristo wengi wamevunjika moyo na ni waoga,
but we have to be like Joshua.
lakini lazima tuwe kama Yoshua.
Now, God looks for three things
Mungu anafanya kazi mara tatu
if he's going to prosper you.
akikupea mafanikio.
What are number one?
Ya kwanza,
He looks at your actions.
anaangalia matendo yako,
He looks at what you're doing.
anaangalia unachofanya,
He looks at your actions.
anaangalia matendo yako.
Inonok.
We just read in James
Tumesoma kwa Yakobo
that faith without works is dead.
kuwa imani bila matendo haifai.
So you can say you have faith,
Unaweza sema uko na imani,
but God's going to look at you
Mungu anaenda kuangalia
and see what are your actions.
na kusema matendo yako ni yapi.
He's going to look at you and see what you're doing, not just what you're saying.
Not
Anaangalia unachofanya, si kile unachosema.
So it says in James that faith without works is dead.
Yakobo anasema imani bila matendo haifai.
tua.
So we can say to God, we have faith.
Lazima tuseme kwa heri kama hatuna imani.
What's the first thing he's going to look for?
Kipi kitu cha kwanza ataenda kuangalia?
Our actions.
Matendo yetu.
Because your actions prove what you really believe.
Matendo yako yanadhihirisha unachoamini.
Nilu kitu.
You find that in James 2:20.
Utaipata kwa Yakobo 2:20.
And then he looks at how you're doing it.
Alafu anaangalia jinsi unavyoifanya,
Your methods. Your methods.
taratibu zako.
In Luke 6:38,
Luka 6:38
he says, give, and it'll be given back to you.
anasema tupatiane na sisi tutapewa.
Right?
Ndivyo
And then he looks at your attitude,
anaangalia hisia zako.
the motives of your heart. 1 Corinthians 9:8. Who can read 1 Corinthians 9:8?
Yes, 9:8. First Corinthians.
Do I say this merely from a human point of view? Doesn't the law say the same thing?
Read it one more time.
Do I say this merely from a human point of view? Doesn't the law say the same thing?
Oh, that might not be the right scripture. What do you have?
No, somehow my pages got messed up.
What about second?
Okay.
What is your second?
So read James 4:3.
Soma Yakobo 3:4.
Okay. When you ask, you do not receive, because you ask with wrong motives, that you may spend what you get on your pleasures.
So he looks at your motives.
Your condition of the heart.
Anaangalia malengo ya moyo wako.
So let's wrap this teaching up with the parable of the sower.
Tuunganishe haya masomo na fumbo la mpanzi.
Mark chapter 4, verse 1 through 20.
Marko 4:1-20.
Now I know that you know that parable.
Kwa vile mnajua fumbo hilo,
The sower went out to sow.
mpanzi alipoenda kupanda,
Some fell by the wayside.
mbegu zingine zilianguka kando ya barabara.
That's not much effort. They just happened to fall.
Hizo ziliweza kuanguka tu, si kupandwa,
Lots of trash, lots of weeds.
si kwa taka, si kwa mtaro.
Some fell in stony places.
Zingine zilianguka kwa mawe.
There are many things like rocks in our lives.
Kuna vitu vingi kama miamba katika maisha yetu,
And it keeps the seed from putting down roots.
na zinazuia mbegu kumea.
Then you have the thorns.
Na kuna miba.
The thorns come and they choke out.
Miba inakuja kuharibu.
Your seed may come up,
Angawa inaweza kuchipuka,
but the thorns will choke it out because it doesn't have room to grow.
miba inaweza kuharibu kwa sababu haina utaratibu.
But then there's good soil.
Lakini kuna mchanga mzuri
It gives 30, 60, 100 times.
ambao utazaa 60%.
So when you sow, you sow in good soil.
Ukipanda, panda kwa mchanga mzuri.
See, we think you are good soil.
Tunafikiria nyinyi ni mchanga mzuri.
We're sowing in you.
Tunapanda kwa mchanga.
Good soil. You're not stony ground.
Nyinyi si mchanga wa mawe, si mawe nyinyi.
Thorns. It's not just over by the wayside.
Ile za kando kando ya barabara hazikukuwa kwa mchanga.
Soil.
But the Bible says when you sow,
Biblia inasema unapopanda
Satan comes immediately to steal the word,
unakuwa muhimu duniani,
to rob you, to take what you sown.
Kuchukua kile ulichopanda.
Runu.
So you have to protect your seed.
Lazima ulinde mbegu zako.
You protect the seed that you sow in your lives.
Unalinda mbegu ulizopanda maishani mwako,
But you protect the seed that you receive as well.
na unalinda mbegu uliyopewa pia.
Have you ever listened to a preacher? Y'all are all pastors.
Ai.
Ushawaisikiza hawa wahubiriji?
But maybe sometimes your congregation will listen to you preach.
Ama watu wanapowasikiza nyinyi mnapohubiri,
And in 2 weeks,
na kwa wiki 2
they don't remember what you taught 2 Sundays ago.
hawajui ulichofundisha wiki 2 zilizopita.
Is it true?
Ni hivyo?
Why is that?
Kwa nini huwa hivyo?
Because Satan comes to steal the word out of their heart.
Shetani anakuja kuiba neno katika
Them, they protect the seed.
wanafaa kulinda mbegu,
And you protect the seed.
na wewe linda mbegu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Let's pray.
Tuombe.
Hallelujah. Thank you, Lord, for today.
Asante Mungu kwa leo.
Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
Thank you for your Holy Spirit
Asante kwa Roho Mtakatifu
filling us with your word,
kwa kutujaza na neno lako,
making it understandable,
kufanya kuelewa zaidi
getting it into our spirit man,
na kuingia kwa ufahamu wetu,
that we can go further with you,
ili tuweze kwenda mbali na wewe
can be stronger with you,
na kuwa wenye nguvu na wewe,
that we can continue to do your will.
ili tuzidi kubaki kwa njia zako.
We thank you, Father, in the name of Jesus.
Asante Baba, kwa jina la Yesu,
Amen.
amen.
Father, I just pray over the Word of God.
Baba, nimeomba kwa neno lako,
I pray over the seed of the Word that's been sown in the hearts of everyone.
nimeomba kwa mbegu ya neno lako iliyopandwa kwa moyo wa kila mtu.
I pray that Satan is not able to come in with the cares of this life.
Ninaomba magonjwa yasipate nafasi,
That he's not able to come with distraction
yasije yakaharibu ama kuiba neno lako.
to steal the word. I seal the word in their hearts, Lord.
Funga neno kwa mioyo yetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kristo.
Now put your hand on your heart.
Weka mkono wako,
Put your hand on your heart.
weka mkono kwa roho yako, weka mkono kwa roho yako.
Hand on your heart.
Father, in the name of Jesus, protect the seed.
Baba, katika jina la Yesu, linda mbegu
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. For every one of you in Jesus' name.
Ha.
Kila mmoja kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.